Hujambo na karibu katika chaneli ya Ajefarms, mashamba yanayotembea.
Dawa za asili zina faida gani dhidi ya dawa za kisasa? Kuna sababu kuu tatu ambazo zinafanya tuache dawa za kisasa na tutumie dawa za asili. Sababu ya kwanza ni kwamba dawa za kisasa zina gharama kubwa na pengine wengi hawawezi kumudu kununua dawa hizo. Unaweza kukuta dawa inaenda mpaka 20,000, 25,000. Mkulima, mfugaji wa kawaida hawezi kumudu gharama hiyo. Lakini pia kwa wakati huo dawa za asili mara nyingi unakuta ni miti ambayo inaota katika mazingira yetu, au unaweza ukaipanda, pengine haihitaji hata utunzaji wowote, na utaitumia kwa gharama nafuu au bure kabisa. Sababu ya pili ni kwamba dawa za kisasa huambatana na masharti magumu sana ya jinsi ya kutumia. Mfano, unaweza kutakiwa kuchoma dawa la pengine kwenye bawa, au kuhakikisha kwamba labda pengine unachoma cc 1, au na hapa dawa unachanganya na maji pengine cc 2.5 katika lita labda moja. Mambo haya humchanganya sana yule mfugaji ama mkulima, na hivyo kufanya matumizi ya dawa za kisasa kuwa na ugumu, masaa ya kuwapa pengine wape baada ya masaa 24, mwaga maji na vitu kama hivyo, huchanganya sana wafugaji na wakulima, hasa wengi ambao hawana kiwango kubwa sana cha elimu ya ufugaji na kilimo. Lakini wakati huo pia, sababu ya tatu ni athari ama madhara ya dawa za kisasa. Tunajua dawa za kisasa huambatana na madhara mengi sana. Sawa, zinaweza ikatatua tatizo, lakini huenda zikatengeneza tatizo lingine, na hasa ambapo haitotumika vizuri. Mfano, yaweza kuwa baada ya matumizi dawa ile ikabakia masalia aidha kwenye mimea au kwenye mifugo, na hivyo kuathiri mlaji, afya ya mlaji. Lakini masharti ya kutumia, mfano unatakiwa uvae gloves, unatakiwa uvae njia fulani fulani ya kujikinga. Haya yote yaweza kuhatarisha usalama wa yule anayetumia zile dawa, yani mkulima au mfugaji pale shambani. Lakini hata mifugo yenyewe, dozi ikizidi inaweza mifugo ikafa. Lakini pia yule mlaji wa chakula kitokana nacho na matumizi ya dawa hizo. Mambo yote haya yanafanya, sababu kuu hizi tatu zinafanya tuchague hizi dawa za asili dhidi ya dawa za kisasa. Kama nilivyokueleza, Ajefarms tumefanya tafiti miaka mingi na tumehusisha wafugaji na wakulima kote nchini Tanzania kadri tunavyoweza kutembea kuwafikia wafugaji na wakulima na kuweza kuibua wale ambao wameleta mbinu ambazo wamezitumia mashambani mwao miaka mingi na kuonesha kwamba dawa hizi zinaweza kusaidia matibabu ya mifugo mbalimbali, iwe kuku, bata, kware, mbuzi, kondoo. Dawa hizi ambazo wao wamezifanyia tafiti na kuonesha kwamba zinafanya kazi vizuri. Kazi tunayofanya kwa sasa ni kuhakikisha kwamba tunazitambua dawa hizi na kuweza kuzitumia kusaidia wafugaji wengine ndani na nje ya Tanzania, kwa sababu kwa sasa tumeandika vitabu ambavyo vinaelezea matumizi ya dawa hizi, na hivi vitabu unaweza kutumia kwa WhatsApp. Kisha unawasiliana nasi kwa WhatsApp 0743 812 853. Lakini pia unaweza kucomment chini ya video hii na kuweza kuuliza swali lolote na pia utaweza kujibiwa. Lakini pia tuna mafunzo yanayoendelea huko YouTube, unaweza kusubscribe, like na kushare video hii. Tunao pia dawa hizi ambazo tayari zimechakatwa na kuandaliwa na kufungashwa vizuri. Unaweza tumiwa kokote ndani na nje ya Tanzania, kwa sababu pengine wewe katika mazingira yako ulionayo labda pengine ya mjini uweze kuandaa dawa hizi. Sisi tumerahisisha, tunafungasha dawa hizi na kutumia popote popote ulipo kwa gharama nafuu sana. Kwa nini usiwasiliane nasi leo? Namba ya simu ni 0743 812 853. Tuhakikishe kwamba safari yako ya ufugaji na kilimo imekuwa nyepesi. Si dawa za mifugo peke yake, tuko na dawa pia za mimea za kutibu pengine kutu katika mimea, fungus katika mimea, kutibu bakteria, kutoa, kuondoa labda kuua wadudu katika mimea. Tunazo njia za asili. Tunaweza kufanya kilimo hai, tunasema organicfarming kupitia mitishamba. Haujachelewa, wasiliana nasi kama kwa namba hiyo tuliokutajia. Hii ni Ajefarms, mashamba yanayotembea, na hapa tukiendelea na shughuli yetu shambani. Ni siku ya 4 shambani tukiwa na program maalum kwa ajili ya mafunzo ya matumizi ya dawa za asili, lakini utotoleshaji wa mayai kwa kutumia Pumba. Na hivi leo jioni tutakuletea kipindi maalum kikuonyesha siku ya 4 yale mayai ambayo tumeweka katika pumba na kutegemea kwamba baada ya siku 21 yanatotolewa. Siku ya 4 leo tunafanya nini kwa hayo mayai? Hakikisha kwamba una subscribe na like na kushare video hii, kwa sababu tukiweka videos hapa YouTube hapo siku nyingine utakuwa kwanza kuweza kuona video hizi na utajifunza, hakika utafaidika kutokana na vipindi hivi. Chao, wakati mwingine na hapo baadaye leo jioni tukutane hapa hapa mjini YouTube.
Kuwa mkulima sio tabu tena. Changamoto za mazao au mifugo sasa kwisha habari yake. AjeFarms wamekuja na suluhisho la kudumu na sasa wanakuletea vitabu mbalimbali vya mazao na mifugo.
Mazao na mifugo.
Kama una changamoto za kilimo, vitabu hivi ndio suluhisho lako. Kukufikia ni rahisi. Unaweza kuvipata kwa njia ya WhatsApp au kutumiwa popote nchini na hata nje ya nchi. Cha kufanya, wasiliana na AjeFarms leo kwa 0757757968. Bei za vitabu hivi ni ndogo sawa na bure. Nunua leo kitabu chako uunganishwe kwenye kundi la WhatsApp la zao husika.
Hatujamaliza.
Kama wewe ni mkulima, una mazao na hujui wapi utapata soko zuri la kukupa faida, wala usijali. Kama wewe ni mnunuzi wa mazao na hujui ni wapi utapata mzigo, nawe pia usikonde. Hapa kuna mkulima na pale kuna mnunuzi. Ni nani wa kuwakutanisha moja kwa moja? Ni AjeFarms. Si hivyo tu, kupitia mtandao wa AjeFarms unaweza kujua bei za zao lolote lile nchini. Cha kufanya ni wewe kuwasiliana nao kupitia WhatsApp au piga simu. Wafuate kule Instagram, Facebook na YouTube kwa jina la AjeFarms. Wote mnakaribishwa.